Ya Multicable Limited inayojishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za umeme pamoja na masuala ya utalii imekabidhi pikipiki 10 kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda katika jitihada za kuimarisha ulinzi na usalama mkoani Arusha pamoja na kukuza utalii jijini Arusha. Pikipiki hizo zimekabidhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha na Hussein Bai akiwa na Muktaza Ali Bai ambao ni wakurugenzi wa kampuni hiyo yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam ikifanya kazi za utalii katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Hussein Bai amempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa kuendelea na kuimarisha suala la ulinzi na usalama katika jiji la Arusha na kuahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya mkoa wa Arusha katika kuhakikisha maendeleo ya wakazi wa Arusha na mkoa mzima kwa ujumla. Sisi Multicable Limited tumekuja kuunga juhudi za mkuu wa mkoa wa Arusha katika kampeni yake ya kufanya mkoa kuwa sehemu salama. Tumeona utendaji wake katika kulisaidia jeshi la polisi kufanya shughuli zake za kiusalama na tutajitahidi kuendelea kushirikiana na ofisi yake, amesema Hussein Ibai. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye kampuni ya Multicable Limited inayojishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za umeme pamoja na masuala ya utalii imekabidhi pikipiki 10 kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda katika jitihada za kuimarisha ulinzi na usalama mkoani Arusha pamoja na kukuza utalii katika jiji zima la Arusha. Watu 11 wauawa katika shambulizi la Urusi nchini Ukraine. Takribani watu 11 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya vikosi vya Urusi kushambulia duka kubwa katika mji wa kaskazini mwa Ukraine, mji wa Kharkiv, na mabomu mawili ya kuteleza. Maafisa wa eneo hilo wameripoti habari hiyo. Moto mkubwa ulionekana ukiwaka kwenye duka moja nje kidogo ya kaskazini mwa mji huo. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alisema zaidi ya watu 200 huenda walikuwa ndani ya duka hilo kubwa wakati likishambuliwa. Siku ya Jumapili, gavana wa Kharkiv Oleh Syniehubov alisema idadi ya vifo imeongezeka hadi kufikia 11. Hapo awali alikuwa akisema watu 6 walifariki papo hapo, wengine 40 walijeruhiwa huku 16 wakiwa hawajulikani waliko. Meya wa jiji wa Kharkiv Alon Tontov alisema idadi kubwa ya watu hawapo. Huu ni ugaidi mtupu. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky aliongeza kusema kuwa shambulio hili dhidi ya Kharkiv ni dhihirisho lingine la uwazimu wa Urusi. Ni mwanawazimu tu kama rais wa Urusi Vladimir Putin wana uwezo wa kuua na kukatisha maisha ya raia. Shambulizi la pili katikati mwa Kharkiv baadaye Jumamosi lilijeruhi watu 8 kulingana na Bwana Etelov. Ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine. Hatimaye watu 11 wameuawa na wengine kujeruhiwa baada ya vikosi vya Urusi kushambulia duka kubwa katika mji wa kaskazini mwa Ukraine wa Kharkiv na mabomu mawili ya kuteleza. Maafisa wa eneo hilo waliripoti habari hiyo. Moto mkubwa ulionekana ukiwaka kwenye duka hilo nje kidogo kaskazini mwa jiji la Kharkiv. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alisema zaidi ya watu 200 huenda walikuwa ndani ya duka hilo ukubwa wakati likishambuliwa. Serikali yaipa kibali Starlink kutoa huduma za internet nchini Zimbabwe. Mamlaka ya udhibiti wa posta na mawasiliano POTRZ imeidhinisha leseni ya utoaji huduma kwa internet kwa kampuni ya Starlink inayomilikiwa na bilionea wa Marekani Elon Musk. Taarifa ya Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa inasema uamuzi huu unatarajiwa kuongeza miundombinu ya mitandao wenye kasi ya juu na gharama nafuu kote nchini na hasa katika maeneo ya vijijini. Uidhinishaji wa Starlink umekuja baada ya kuwepo msako mkali nchini Zimbabwe dhidi ya watumiaji wa huduma hizo za internet ambao hawajasajiliwa na wanauza vifaa vya Starlink kinyume na sheria. Hadi sasa Starlink imepata leseni za huduma katika nchi za Nigeria, Msumbiji, Zambia, Kenya, Malawi. Aidha, hivi karibuni nchi za Tanzania na Kameruni zilikamata waingizaji wa vifaa hivyo wasiokuwa na vibali. Ni taarifa kutoka huko nchini Zimbabwe. Hatimaye mamlaka ya udhibiti wa posta na mawasiliano POTRZ imeidhinisha leseni ya utoaji huduma za internet kwa kampuni ya Starlink inayomilikiwa na bilionea Elon Musk wa nchini Marekani.